This is special for you.
Kiukweli kabisa mapenzi yana mambo mengi, mapenzi yana vitu vingi sana ambavyo wewe mwenyewe ukiangalia unaweza ukastaajabika, ukajiuliza maswali mengi sana. Hivi haya mapenzi yalitoka wapi? Nani aliandika mashairi ya mapenzi yasiyokwisha, yakawaingia watu kwenye moyo, yakawachanganya watu akili, na mwisho wa siku wengine wanachomana visu, wengine wanatumiana ma voice note ya hovyo, wengine yani mambo yamekuwa ni mazito, wengine hawalali, hawapati usingizi, kisa tu mpenzi kaamua kwenda mbali ama kaamua kwenda kwa mtu mwingine. Sababu ni zipi? Nazungumzia issue ya Haji Sunday Manara ambapo voice note zimesambaa, zimevuja, watu wamezisikia sehemu mbalimbali kuhusiana na Manara. Nikaamua wacha kwanza tuifanyie utafiti, tujiulize swali moja tu ambalo mimi nimekuja nalo hapa. Hivi ni Manara kaachwa ama Manara ameacha? Yaani voice note zilizovuja ni kuhusiana na kumtumia mke wake akisema kwamba oh, sijui yeye hata anaanguka anazimia, mke wake hawezi muokota nini. Hem, tusikilize kwanza voice note before nianze ku explain about that voice notes.
Sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafika mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili rushano ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Wategemea nikirudi niseme na mke hapa. Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si unaniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.
Yes, hizo ni voice notes ambazo ni za Haji Sunday Manara, lakini hasikiki mke wake akizungumza. Means ni zile ambazo anarekodi, akimaliza kurekodi anamtumia. Sasa unakuta yule mwanamke maybe hana mpango na Manara. Unajua, ogopa sana mtu ambaye hakureply, hakujibu chochote, hana mpango na wewe. Sasa kwa upande wangu mimi naweza kuona kama Manara ndo kaachwa, Manara ndo katemwa, kwa sababu unajua mtu anapokuwa na uchungu sana wa kuongea mambo mengi ndiye ameumizwa. Manara ndo kaumizwa, na ndio maana anaweza kuongea oh, mambo ya taraka, sijui hufai kuwa mwanamke. Okay, aliacha uwaga na nyamaza kimya, haongei chochote, yaani anakuacha tu uropokwe yako yote, alafu anakushare kama hivyo. Manara anaongea, akimaliza kuongea mwanamke anachukua voice note anashare kwa mitandao ya kijamii. Sa okay, faida inakuwa hakuna, kwa sababu yule ukumbuke ulimpenda, ulimchagua akawa mme wako ama akawa mke wako. Unapokwenda kushare vitu kama hivyo si poa. Kama kweli umtaki, basi unanyamaza tu. Huenda mwanamke hataki kuonekana mbaya, yeye ameamua kumove on na mtu mwingine ama na maisha mengine, lakini Manara bado anampenda sana yule mwanamke. Yaani kwa akili yangu ya first anasema kwamba Manara anampenda sana sana huyo mwanamke, na ndio maana anaongea hayo yote. Yaani ukiona mtu ana feel, anamfikiria mtu pia, anamwaza mtu, anazungumza maneno mengi, jua basi huyo mtu ndiye ameumizwa, anaumia sana moyoni mwake kwa yule mtu kwenda mbali na yeye. Kwa hiyo naamini kabisa ukaribu wa yule mwanamke na Manara ulimuathiri pakubwa sana Manara, ulimuumiza sana Manara, na ndio maana ikapelekea hatua hiyo. Sasa hiyo kuanguka, kuzimia, sijui alizimia kwa sababu gani. Although kuna story pia tumezisikia mwanamke akisema kwamba Manara yeye anapenda sana bichu bichu, yani Manara anapenda sana yani akiingia kwa nyumba hajali umechoka ama nini, yeye anataka staili zote, staili zozote anazokwenda. So Manara yeye anapigaga staili zote, yani yaangalii. So ni vitu ambavyo vimemchosha huyu mwanamke. Unajua kuna wanawake wanapenda all time mambo yaende tu mbichu mbichu, unachoma unachoma unachoma, na kuna wanawake wengine wanapenda kuwa kama mke na mume, yani wastarehe, wa enjoy life, mpige story moja mbili tatu, kwamba mzoeane. Si masuala ya kuanza mara umeweza baby hii umekaa hivi, ameona tu paja limekaa hivi, anasema hapa anaweza kufanya kitu fulani. So kuna vitu Manara ni creative sana, anaonekana kwenye mambo kama hayo hapo, ana create more styles hata zile ziko duniani. Anyway, I'm saying sorry to Manara for anything happened. Mimi nasema tu and this one will pass also, na hilo pia litapita. Hakuna jambo linalokaa milele wakati wote. So maumivu yanakuja kwenye moyo, wakati mwingine yanaishia. So usijali sana. Kupitia Special for You TV, kwa wewe kwa upande wako unadhani Manara ameacha ama Manara ameachwa? Mara nitatoa taraka zote nini, ama mwanamke amemchiti? Yaani mi nimeshindwa kumuelewa, lakini ndani ya feelings, unajua kwa mtu ambaye umewahi kuexperience maisha ya mapenzi nini, utajua tu, utaelewa tu kwamba hapa there is something behind Manara. Manara kaachwa bwana. Manara anampenda sana yule mwanamke. Manara kaumizwa, na ndio maana anaongea mengi sana sana. Mimi nikiachwa lazima nitaongea kwa sababu sitaki nataka jamii ione kwamba mimi ndo nimeacha, mimi ndo nini, lakini nikiacha tanyamaza kimya, yule mwanamke ataropoka. Lakini tunaona story kama hizo hapo. Jina langu Jack Special J Special, ni kunareti tu na kuweza kuanalyze vitu ambazo tumeweza kukutana nazo kwenye mitandao ya kijamii. Tubadilishe hatua hii ama tuendelee nayo? Ebu tumsikilize Manara tena kwa kumalizia. Asante sana, hadi wakati mwingine. Be simple, be social, home of trends.
Sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafika mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai. Ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili rushano ulionifanyia yote juzi ni mate mpaka naanguka na zimio nashindwa kuniokota. Piga mimi nikirudi niseme na mke hapa. Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si umeniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.